Mimi nimeangalia. Halima Mdee alisimama akawa anazungumza maswala ya kumkosoa rais. Dr. Mollel, mbunge wa Siha Godwin, akaomba mwongozo. Bwana, naomba kutoa taarifa. Akatoa taarifa. Na yeye akawa na hoja akasema, bwana, kuna baadhi ya ruzuku za chama hizo nazo vipi?
Cha Chadema kwamba kwa nini yeye Mdee anaongelea tu habari ya kumkosoa rais sasa kwa matumizi ya fedha wakati chama chake chenyewe pia fedha hazijakaa sawa sawa, si ndio?
Cha Chadema. Mbona huku kwenu huku hamsemi kuna nini huku?
Ilikuwa ni kosa kuhoji hivyo?
Yeye alichofanya pale hakuwa na makosa kwa sababu alikuwa anajaribu kuweka hoja sawa kwamba licha kwamba unazungumza hivi lakini ukumbuke kuna huku.
Okay.
Unapomnyoshea mwenzako kidole lakini jinyoshe, anza nayo kwanza ikoje, ndiyo maana yake. Lakini naona pale alipozungumza vile, Halima Mdee akamuita mwenzake Dr. Shika. Tunafahamu Dr. Shika yuko, mzee wa kike alikuwepo na yuko hai mpaka leo. Dr. Shika huyu ambaye anasema Dr.
Kwa hiyo kuitwa Dr.
Shika ni kosa kwa sababu ile ni jina la mtu.
Shika ni kosa kwa sababu mtu mwingine, si ndio?
Na alafu alichomjibu Dr. Godwin Mollel alichomjibu Halima akasema ni kweli nimekushika. Unasikia? Mimi nadhani kwa nini Dr. Mollel akajibu vile? Amejibu vile kwa sababu alikuwa anajaribu kutetea hoja yake kwamba
Kwa Dr. Mollel kwa kutetea hoja yake kwa kujibu vile, yeye hana makosa.
yeye hana makosa kwa sababu alijaribu kureact kwa kile ambacho amenani.
Kwa hiyo ukitendewa dhambi na wewe ukajibu kwa dhambi, ina maana unakuwa hauna dhambi.
Unajua mwenzako akikupiga kijembe na wewe vile vile mpige kijembe ili aone kwamba mheshimiane.
Kwa hiyo
Yani alichokuwa anafanya Dr. Mollel alikuwa anajenga sasa tuheshimiane bwana, licha unazungumza hivi na mimi huku upande huu niko sawa sawa.
Okay, Dr. Shika.
Na ndio maana nakwambia mizaa kama hii huwa haitakiwi. Maanake kitendo cha kumuita Dr. Shika, kitu ya kwanza ni kinyume cha sheria. Wewe unaitwa labda Juma, mimi nikuite Amina, hiyo itakuwa nimevunja katiba na kufahamu fika wewe ni fulani fulani fulani, kwa nini leo nikubadilishie jina?
Kwa hiyo Halima hapo unamkuta na hatia.
Anatia moja kwa moja ya kumuita yule Dr. Shika, na Dr. Shika pia yupo.
Na Dr. Mollel yeye akarudi akasema sawa, mimi Dr. Shika kwa sababu nilikushika kweli kweli na nakushukuru kwa sababu baada ya kuachana hujalipeleka kwa nani? Kwa Makonda.
Na sasa hapo sasa kama alimshika na wanahisi kweli walishikana, na baada ya kuachana hawajapeleka kwa Makonda, kwa kwamba inamaanisha wameweka wazi mahusiano yao.
Sasa Mheshimiwa Hakimu, unahisi Dr. Mollel alimshika Halima wapi?
Haya mambo ndio tunayoyakataa. Haya mambo ya kuwekeana wazi ndio tunayoyakataa. Tumeangalia BASATA juzi juzi hapa. Wamemuita Nandy na Diamond kwa ajili ya vitu kama hivi vya kuwekana wazi. Vitu kama hivi sio kwamba Watanzania hawana, wanao, lakini leo tunapofikia hatua ya kuwekeana mahusiano yetu wazi, kama mlikuwa nayo ni huko nyuma, na kama ni vyama, msiamini kama hivi vyama vinaweza kuwatenganisha. Baada ya pale kuna kingine, na kama mna ugomvi wenu msilete bungeni. Bungeni ile ni sehemu ya wananchi.
Okay, tumeona kosa la Halima Mdee. Kosa la Dr. Mollel yeye tunaliona wapi?
Dr. Mollel kosa lake ni kusema kwamba alimshika. Amemshika wapi? Ingetakiwa pia naye pia mbunge, kama mbunge ajitathmini. Yeye ni mbunge wa wananchi, wananchi wamempeleka pale. Hawajampeleka pale kuweka mahusiano yake wazi.
Okay, wewe unaonekana umemuelewa sana Dr. Mollel. Dr. Mollel anasema kwamba alimshika sawa sawa Halima Mdee. Unahisi alimshika wapi?
Kwenye tafsiri ya hapa wao ndio wanafahamu kwamba walishikana wapi.
Alafu addition ya hilo neno akasema kwamba, nyongeza hilo neno akasema kwamba anashukuru baada ya wao kuwa mbali hakwenda kumshtakia kulalamikia kwa Paul Makonda.
Mimi nadhani ndio kama vile ninavyokuambia, ile nadhani tu ilikuwa ni kama kutengeneza hoja yake ili aone kwamba alichomjibu na yeye yuko sawa sawa.
Una kutengeneza ina maana hakumewahi kumshika kweli?
Sasa hapo mimi siwezi kujibu, lakini kikubwa ni kwamba wabunge wajaribu sana kutengeneza hoja zinazohusiana na wananchi. Sasa hivi kuna ripoti ya CAG. Sawa sawa? Kuna taarifa za wizara mbalimbali ambazo zinapaswa kujadiliwa bungeni mle. Lakini sasa leo wabunge wanakuja wanajadili vitu ambavyo mimi nakwambia ningekuwa nina uwezo wa wale wabunge wanaotamka tamka pale.
Tunakupa uwezo sasa kama hakimu wa mahakama wananchi.
Unasikia?
Unawapa hukumu gani hao?
Kwanza ningewapeleka kwenye kamati ya maadili.
Kwa kosa lipi?
Kwa makosa haya ya kuitana majina ya ajabu.
Oh.
Unamuita mwenzako Dr. sijui nani na nini na nini.
Kwa Dr. Shika ni jina la ajabu ndugu yangu.
Hapana. Lakini si jina la mtu lile. Kwa Dr. Shika hayupo, wewe hujui kama Dr. Shika yupo.
Okay, kosa la pili?
Kosa la pili ni wakati wa yani kurushiana maneno kama watoto wadogo bungeni.
Na ile hali Watanzania ndio tumewapeleka pale. Mimi ningewasimamisha kwanza miezi kama kadhaa hivi. Kama sio mitatu, miezi miwili. Unasikia?
Ndio.
Na wabunge pale mjue kwamba mkifika bungeni si kuna posho zile zinatoka. Ulifikiri zile posho za kwenu?
Ni kodi ya wananchi eh?
Ile ni kodi ya kwetu sisi. Sawa sawa?
Ndio.
Wabunge wanatembelea magari mazuri. Ni kodi zetu sisi. Wabunge hawa wako vizuri kila mahali, wana majumba, wana nini? Ni kodi zetu sisi. Tulipanga mistari kwenye boksi la kupiga kura ili leo watufanyie mambo ya maendeleo. Imenyesha mvua, lakini tumeona maeneo mengi sana miundombinu imeharibika kabisa, haipitiki. Lakini leo mbunge anakwenda bungeni pale anazungumza mambo ambayo hayana msingi, narushiana vitu vijembe.
Okay, tunawaambia nini sasa Halima Mdee pamoja na Dr. Shika ambao wanatutazama kupitia Global TV Mahakama ya Wananchi? Wewe ukiwa kama hakimu.
Yaani si Halima Mdee tu pamoja na Dr. Godwin Mollel. Kitu cha msingi ni kwamba wabunge wengi waondoe itikadi zao za vyama.
Okay, Halima Mdee anatutazama sasa hivi kupitia Global TV na Dr. Mollel anatutazama kupitia Global TV. Kwa niaba ya wananchi unawaambia nini wote hao wawili?
Kwa niaba ya wananchi tu mimi naweza kusema kwamba sasa hivi hii bunge ni muhimili, na spika wa bunge au mwenyekiti au naibu yoyote ambaye kwa anasimamia vikao vile vya bunge au kuviendesha vikao vya bunge, kikubwa asiwaruhusu wabunge hawa kufanya mambo ya kitoto. Maana bunge linapokuwa linaruhusu mambo kama haya, wananchi waelewe nini kupitia muhimili huu wa bunge ambao ni kitu muhimu sana katika taifa letu. Leo hii bunge likawa linapitisha mambo ya mzaa au linaweka vitu vya mzaa, linaacha vitu vya muhimu, ambapo pale mtu anapohoji vitu vya muhimu wao wanaleta mzaa. Sio sawa, sio sawa. Na mimi niseme tu kwa wabunge hawa wawili, kikubwa wachukuliwe hatua.
Okay.
Ndugai achukue hatua dhidi ya hawa watu na wengineo wanaokuwa wanafanya mzaa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lile ni bunge limejengwa kwa kodi za wananchi.
Ungekuwa sawa, ungekuwa hakimu sasa wewe tunakupa nafasi ya kuwa sasa tunakutoa kwenye nafasi ya hakimu kwenye mahakama ile, tunakupa nafasi ya kuwa sasa hakimu ndani ya bunge kama speaker. Unawapa adhabu gani hao wawili?
Hawa watu mimi ningewafungia miezi 6.
Miezi 6.
Miezi 6 ya vikao, na baadaye ningewapeleka katika kamati ya maadili. Kamati ya maadili nayo ingeamua hawa watu basi, kwa kuwa wamedisturb sana wananchi kifikra, hawa watu wasingetakiwa kuingia bungeni katika kipindi chote hiki cha bunge la katiba la bajeti ya mwaka 2018 19, na wasilipwe hata senti 5.
Okay, nashukuru sana mheshimiwa hakimu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.